Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Langu naitwa Korumba Lebabas. Leo hii nipo juu ya daraja linalotenganisha kata mbili, kata ya Sera Singisi pamoja na kata ya Ngwarisambo. Na hili daraja linatenganisha pia vitongoji viwili, kitongoji cha Damu lakini pia na kitongoji cha Kibenu. Mzee Sifaeli anabakia kuwa mtu wa mwisho kuleta simanzi na majonzi miongoni mwa wakazi ambao wanategemea kivuko hichi kuvuka. Maana yeye kwa bahati ambayo haikuwa nzuri, bahati mbaya sana, alipata ajali iliyompelekea kuanguka chini akiwa na pikipiki yake, hali iliyopelekea yeye apoteze maisha. Wananchi wa kijiji hichi hasa kitongoji cha Damu wanatueleza ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wanamfahamu mzee huyu.
Kwa majina naitwa Frank Afraeli. Marehemu alikuwa ni mtu mjeshi sana. Ni mtu ambaye anapenda kazi sana. Marehemu sio kwamba ni mtu ambaye anaendesha pikipiki rahisi sana. Hapana, ni mtu ambaye ana utaratibu sana. Lakini kwenye hili daraja tunavyoliona hapa, kwa kweli nalo limeisha. Kwamba anapita tu ile kwamba hamna njia nyingine, yani njia yake ya kupitia ni hii, hana njia nyingine. Kwa hiyo ile kupita tu ndo naona ndo matatizo hayo yote akampata. Mwenyewe alikuwa anaogopa pikipiki sana. Na marehemu ni mtu alikuwa anaogopa kifo sana. Kwa hiyo alikuwa anakaa makini sana. Kwa hiyo hata kama ni hapa, naona ni ile tu kwamba Mungu ameamua kwamba siku yake tu labda ya mwisho, na daraja nalo pia liko vibaya.
Mashuhuda wa awali waliomuona mzee Sifaeli akiwa hapo chini wanaeleza ilikuwaje?
Kwa hapo kwa kweli mimi sikuwepo.
Wao wanasema walimkuta katika hali gani?
Hali niliyoelezewa na mtoto wake sasa hivi nilipotokea hapa kwake. Walisema marehemu kuna kijana anamsaidiaga kuvusha madumu na kichwa. Lakini alivyoelekea hivi huku juu kurudi, akakuta tayari pikipiki na iko huku chini iko silence na taa inawaka. Basi yule mzee akawa anaweza kuongea, akafika hapa. Alipomkuta kule chini akajaribu kumnyanyua akashindwa, akapanda nyumbani kuja kumuita mtu mwingine amsaidie. Kwa mtu mwingine alipokuja naye pia hawakuweza, akarudi tena. Sasa hiyo na marehemu sasa hiyo yuko nani, marehemu sasa hiyo yeye mwenyewe yuko kwenye maji, bado hajaweza kutoka. Afu ndo alipokwenda kuchukua mtu mwingine, wakaja mwingine wakatatu ndo akaweza kumnyanyua huko.
Okay. Kwa hiyo mmechukua hatua gani kama wanajamii wa mtaani juu ya hili daraja sasa baada ya ajali?
Hii hatua iliyochukuliwa ni hivi unavyoona wamefunga kwamba hairuhusiwi mtu kupita.
Imetufanya yani tunahuzunika, tunaomboleza, tumempoteza kiungo ambaye ni mtu ambaye yani katika jamii tulikuwa tunampenda sana. Kwa hiyo daraja kama hili limekuwa ni kero mno, kama mnavyoona hivi wanafunzi kipindi cha mvua wanateseka. Hata kaka yetu kilichomsababisha ni kipindi cha mvua kupelekea hili daraja. Isingekuwa ni mvua labda hata yasingempata yaliyompata. Kwa kweli tunaomba kama wamama ambao tuna watoto wanaosoma na ndugu zetu wanaotoka kujitafutia hivi, mngeweza mkatusaidia kwa kweli kama serikali, ili daraja likabadilishwa na kuwa na muonekano mwingine ili kuepusha athari kama hizi zilizotokea. Tunamuomba John D kama mbunge wetu tuliyemchagua kwa dhati na kumpenda, isiyo tu kwamba aliomba kura tukampa kura akabaki na kura, ila atusaidie vitu kama hivi ndio vilivyosababisha kumchagua na kumwona ni mtu wa maana na wa muhimu kwetu, kwamba vitu kama hivi lazima hataona na atatusaidia.
Mimi naitwa Dorcas. Nasoma shule ya Ngwandua. Tunaomba tujenge daraja maana tunateseka tunapoenda shuleni.
Mmepita hapa mkasikia kuna mtu bahati mbaya alianguka na kufariki. Huwa haiwatishi nyinyi mnapopita hapa?
Natutisha.
Kwa nani hasa labda kilio chenu au ombi lenu mngetamani limfikie kwa haraka?
Mbunge John D.
Mnamwambiaje?
Naomba atusaidie atujengee daraja.
Kwa jina mimi naitwa Julius Akiro Mbise. Ni mzaliwa wa kitongoji cha Kibenu. Cheo changu kitongojini ni katibu wa kitongoji. Niko ndani ya msiba mahali ambapo raia wa kitongoji changu wameanguka na amepata kuuguzwa kwa muda wa siku 13 na amefika mahali hadi siku ya leo tunaomboleza amefariki dunia. Je, serikali kama serikali, mbunge pamoja na uongozi mwingine wa ngazi za juu, mnatusaidiaje hili swala? Kwa sababu limekuwa kero, watu wanaishi hapo darajani kila wakati wanaanguka. Zaidi ya watu 13 wameshaanguka kwenye hilo daraja japo hawajafa, lakini hivi leo tunaomboleza msiba wa ndugu yetu ambaye ni mwananchi ambaye tulikuwa tunamtegemea kama jamii ndani ya kitongoji chetu.
Wakati wa uchaguzi na wakati wa kampeni, viongozi wa kisiasa wengi walijinadi kwamba watakapochaguliwa wataenda kutatua kero ikiwemo hizi za madaraja.
Naitwa John Danielson Pallangyo, mbunge wa Arumeru Mashariki.
Nimepata taarifa kwamba kumetokea maafa kule Sela. Nasikia kuna mtu amedumbukia kwenye kivuko, baadaye akapelekwa hospitalini, lakini mwisho akafariki. Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana wananchi wangu wa kijiji cha Sela kwa msiba walioupata. Nilipata taarifa nikiwa tayari naelekea kwenye msiba mwingine, kwa hiyo sikuweza kwenda kule. Lakini pia wakati wa kampeni niliwaahidi kwamba katika mambo ambayo nitatekeleza kipindi cha miaka 5 ambacho tunaendelea nacho sasa baada ya kushinda uchaguzi, baada ya wao kunipa kura za kutosha nikashinda, ni pamoja na hicho kivuko. Niwatoe wasiwasi na hofu kwamba ahadi tulizozitoa zitatekelezwa. Kwa hiyo na subira, kazi zitafanyika.
Hapa Mheshimiwa Mbunge, tumeona hichi kivuko kimeshaleta madhara, lakini kuna hatua za awali ambazo wananchi wangependa kuona zinafanyika, kwa sababu sasa hivi hawana kivuko cha uhakika kupita, wanapita chini kwenye mto, lakini pia wanadai maji yakiwa mengi wanashindwa kupita pale. Utachukua hatua zipi za haraka ili sasa wapate uhakika wa kupita wakati tunasubiria labda maboresho makubwa ya kivuko hichi?
Mimi niseme hivi kwamba nitakwenda kutembelea kile kivuko, lakini nitakwenda na meneja wa TARURA tukague ili tuweke utaratibu wa nini kifanyike kabla kazi kubwa haijatekelezeka pale.
Tumshukuru sana Mheshimiwa John D ambaye yeye ndiye mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Arumeru Mashariki, na sisi Global TV tutafuatilia tuone hatua za awali zitakazochukuliwa kama ambavyo tulisema, ahadi kwa wananchi na utekelezaji wake tutauonyesha hapa hapa. Asante sana.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.